Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini umeweza kufikisha umeme katika vijiji vyote 554 katika mkoa wako. Na katika vijiji hivyo 554 mkoa una jumla ya vitongoji 3693, ambapo hali ya umeme katika vitongoji hivyo ni 53% tu. Na ndio maana serikali kwa kutambua mchango wa nishati ya umeme katika ukuaji wa kiuchumi na ustawi wa kijamii umeanza mpango wa mkakati kabisa kupeleka umeme katika vitongoji nchi nzima. Na tukianzia hapo sasa, ndio maana tumekuja kumtambulisha mkandarasi huyu ambaye anaitwa China Cable and Conductor International Engineering Company kuanza utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji. Ukiangalia hapa kwa status tuliokuwa nayo ni 53% tu ya vitongoji katika mkoa wa Ruvuma ndio vina umeme. Kwa hiyo tumeanza safari sasa. Tulishaanza hapo mwanzoni, lakini sasa nguvu baada ya kufikisha umeme katika vijiji vyote, tumeanza safari ya kupeleka umeme katika vitongoji. Na mpango ni kadiri ya upatikanaji wa fedha tuweze kumaliza kupeleka umeme katika vitongoji nchi nzima ikiwepo mkoa wa Ruvuma kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo mradi huu ambao tumekuja kumtambulisha mkandarasi una jumla ya vitongoji 135, kwa maana vitongoji 15 kwa kila jimbo la mkoa wa Ruvuma. Tuna majimbo 9 na kila jimbo limepata vitongoji 15. Sum up utapata vitongoji 135. Na mradi huu gharama yake ni takriban BILIONI 14.56 za Tanzania. Na mkandarasi anayetekeleza mradi huu kama nilivyokwisha eleza awali ni mkandarasi anaitwa China Cable and Conductor Engineering Nigeria Limited. Na mradi huu umeanza effectively tarehe 3 Septemba mwaka huu na utekelezaji wake utatumia miezi 19, miezi 24 na unatarajia kukamilika tarehe 2 Septemba 2026. Ukiachana mradi huu wa kupeleka vitongoji katika umeme katika vitongoji 15 kwa kila jimbo, katika mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa RC pamoja na Mheshimiwa RAS, tuna miradi minne inayoendelea na ukijumlisha na huu unakuwa ni mradi wa 5, na gharama ya jumla ya miradi ya REA ni BILIONI 146.124.
Kikubwa ninachosisitiza ni kasi ya utekelezaji wa mradi. Hilo la kwanza, kwa sababu tayari kwenye vijiji umeme upo, na hiyo it calls for wale wa vitongoji kuhitaji kuipata huduma hiyo. Sasa wakiona wenzao kwenye vijiji umeme upo na wao kasi hairidhishi, tunawapa vitu vya kusema. Kwa hiyo tujitahidi sana kasi ya utekelezaji iwe kubwa ili wote wafikiwe kwa hawa ambao mmewakusudia. Lakini la pili nisisitize, kwa sababu vyombo vya habari viko hapa, maeneo miradi inakotekelezwa, wananchi wetu wawe waadilifu kushirikiana na wakandarasi wetu katika kutunza na kuhifadhi vifaa ili vikawafikie walengwa. Na la tatu, ushirikishwaji wa wananchi uwe ni kipaumbele chenu nyinyi wakandarasi. Kila mnapoenda kutekeleza mradi, fanyeni kila linalowezekana wananchi wetu wawe na taarifa, ili wao wenyewe wawe ni walinzi, lakini wawasaidie pia katika ufanikishaji wa mradi huo. Na la nne niseme mmekuja kipindi kizuri, muda mfupi tu Mheshimiwa Rais amemaliza ziara yake katika mkoa wetu. Mambo makubwa aliyoyasisitiza ni huduma ziwafikie wananchi wetu. Sasa mnaweza mkawa mumeintroduce mradi lakini haufiki kwa wananchi kwa wakati. Kwa hiyo makusudio yanakuwa kama hayajafikiwa na hivyo yanaleta malalamiko. Sasa tujitahidi, Mheshimiwa juzi ametoka au jana ametoka, isiyo kuondoka kwake ndo na kila kitu kimesimama. Nyinyi sasa mkaonyeshe kasi ya utekelezaji wa miradi.
Ili kuipaint good image ya Mheshimiwa Rais katika ziara yake aliyoifanya hapa. Na hili ni kwa kila mtu, sio nyinyi mliokuja kuripoti hapa. Kila mtu ambaye anatekeleza miradi ndani ya mkoa huu, ziara iliyofanyika hapa imeonyesha matumaini makubwa ya wananchi, mapenzi makubwa ya wananchi dhidi ya kiongozi wao wa kitaifa. Sasa nyinyi msije mkawa tena chanzo cha kuonyesha kuna setback ya yale aliyoyasema. Na hapa nazungumzia kila anayetekeleza jukumu ndani ya mkoa huu ahakikishe jukumu lake analifanya kwa weledi, kwa kasi na kwa viwango vinavyotakiwa. Lakini niwashukuru sana wakandarasi wetu kwa utekelezaji wa miradi hii mingine iliyozungumzwa. Kazi imefanyika vizuri.
This project is one not in part of this Hamlet electrification project. This is a Note 19 in Ruvuma region. So for this project, we got 270 kilometers LV9. After this project, it will benefit more than 5,400 customers. So for this project, the construction period is around 2 years. So as the contractor, I make a commitment that we will complete this project within the given construction period. And during execution, I will do the best to employ more local laborers to create more local employment. And also during execution, we will use the environmental friendly materials, make sure that there's no harm to the environment.
Kwa jina naitwa Engineer Hamisi Mrope, msimamizi wa miradi ya REA kwa mkoa wa Ruvuma. Leo ni siku rasmi ambayo tumezindua au tumemtambulisha mkandarasi ambaye atatekeleza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 15 kwa kila jimbo. Mradi huu mategemeo ni kwamba utawafikia wananchi kwa wakati na utasimamiwa ili uende kwa kasi ambayo inatakiwa na uishe kwa wakati. Mradi huu utagharimu takriban bilioni 14.5 kwa lengo la kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inafika katika maeneo ya vijijini. Kama ambavyo inafahamika kwa sasa hivi kwa mkoa wa Ruvuma vijiji vyote vimeshafikiwa na nishati ya umeme. Kilichobakia sasa ni kuhakikisha kwamba miradi hiyo inasambaa vijijini kwenye vitongoji ili wananchi wengi waweze kunufaika na hiyo miradi.
Kwa majina naitwa Mashauri Adam Mboto, ni mhandisi na kaimu nafasi ya meneja wa mkoa wa TANESCO. Mradi huu utaenda kutoa chachu kwa wananchi kwa sababu utahakikisha kusogeza huduma kwa haraka kwa wananchi, kwa sababu huduma hii tunatarajia kusogeza kwa kila mwananchi, lakini inaenda kwa hatua kutokana na bajeti ambayo tunakuwa tunayo. Lakini kwa kupitia mradi huu ina maana hiyo huduma itasogea kwa wananchi kwa haraka zaidi na kuhakikisha hiyo huduma ya umeme itaongezeka kwa hayo maeneo ambayo tayari yanafikiwa na huo mradi.
Kwa kweli kutokana na mradi huu wa umeme sisi wananchi tumefurahia sana, na hasa kikubwa, huduma kubwa ambayo sisi tunaitazamia mbele ya safari ni hasa juu ya kupata miradi mingine ambayo inahusiana na umeme, ikiwepo viwanda mbalimbali kama vile mashine ya kusaga. Hapa tuna magenge grocery, tunauza vinywaji, lakini vile vile hivi vinywaji vinahitajika, mteja anapokuja tupe moja moto moja baridi. Sasa baridi vinakosa. Sasa umeme nao muhimu sana kwetu. Vile vile kwenye majumba yetu humu tunakosa mwanga ambaye stahiki kabisa, ambayo utausaidia. Hizi sola zipo, lakini sola zinafika mahala zinakata, kwa wakati mwingine tunakosa huduma kabisa ya mwanga. Kwa hiyo hii naye sisi natupa tabu. Hapa sisi, mimi mwenyewe nayozungumza nipo kwenye shirika la Padi. Tulitoa vijana kwenda kwenye mafunzo mbalimbali VETA. Kule wengine walienda makenika, wengine walienda kwenye uchomaji welding, wengine walienda kwenye ushonaji. Sasa ukichukua welding kwa sisi huku waliofuzu wana vifaa vyote, lakini sasa vimekaa ndani tu, havina kazi yoyote, na vile vifaa vinahitaji umeme. Sasa bila umeme hauwezi ukapata huduma. Wangeweza kutuchomea magridi na nini, tukawa tayari na sisi tunafaidika kutokana na miradi kama viwanda kama hivyo. Kwa hiyo hii sisi tunatarajia sana kama umeme utakamilika, basi huduma hizi sisi tutakuwa tunafaidika nayo.
Kwa hiyo hili la msingi kabisa kwetu sisi, na ndio tunatazamia kwa hamu kabisa, angalau tupate huo umeme na sisi tufaidike na huo umeme.
Mimi nashukuru kwa kuona vifaa vya umeme vinafika na jitihada za wakandarasi wa umeme, tunaona kwa kweli wanajitahidi na wenyewe kutuletea kwa bidii, na tutashukuru ndipo utapoanza kuwaka umeme, tutanunua mafriji, tutatengeneza barafu kusudi tujipatie mahitaji ya majumbani na vifaa mbalimbali tutaweka vya umeme, mashine, hata watu binafsi watakuja kutuwekea mashine za umeme, tutasaga. Kwani sasa hivi tunateseka sana kwenda kusaga. Tutashukuru sana ndipo umeme utapowaka kwa tarehe hizo muhimu.